Wale pia na watunza hazina wa makanisa mbalimbali, mnamchagua mtunza hazina mkisema tunaomba zile hela kidogo, maana zile kuna zile pesa za emergency. Tunaomba zile hela mmenishitua. Sasa mlitakiwa mniambie mwezi. Wewe tulisema tutunzie hela. Ndio maana nawaambia wachungaji, wekeni hela palipo na hela. Usiweke hela kwa mtu masikini. Kwa sababu tu ana misamiati mingi ya kiroho. El Shaddai, Mungu wa Elia, alipasua bahari ya Shamu, sijui kama na nini. Unasema huyu ni wa kiroho, tuweke na pesa za kanisa hapa. Misamiati haitunzi hela. Pesa principle yake ikae mahali pesa zingine zipo. Unawatia watu kwenye majaribu. Mwisho na kiroho chake mtoto ameumwa ghafla. Anafanyaje? Chukua hii, anaenda. Na nyie kesho mnasema mifuko ya kujenga imeisha, tuchukue ile ya dharura. Anakuambia, "Oh, mungenipa mwezi." Sasa wewe tumekwambia utunze hela kidogo chumbani kwako. Kutoka sebuleni kwenda chumbani panahitaji mwezi. Amen. Kwa hiyo dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti. Lakini tulishasema dhambi za wasomi wanaofanya kazi ofisini ni tofauti na mama anayeuza. Sisi nyumbani tunasema genge la vitu vidogo vidogo, nyanya, vitunguu, nini. Mnahitaji huko kioski cha nani? Ni tofauti na mfanya kazi ofisini. Mtu wa ofisini shetani anamfuata pale pale, hapa ongeza sifuri huku mmoja. Jaza kwamba tulikuwa safari, tulitumia mafuta. Jaza kwamba tulienda Mombasa, tulilala hoteli, wako hapa hapa. Hawakwenda Mombasa, hawakwenda kokote, lakini figa inakokotolewa pale. Tena wengine watumishi wanaenda kwenye semina za kiroho, kuna wazungu wengine wanarudishaga gharama. Mchungaji anasahau na uchungaji wake. Anasema hapa hapa ndo pa kumalizia jengo. Anaandika usafiri 100,000 kutoka nyumbani, nilikodisha taxi, kumbe alipanda matatu. Anasema ni kutoka kwangu mpaka nani nililala mahali hoteli 5,000 chumba, pesa ya Kenya. Kunini anakokotoa mpaka chini. Anaweka toto, anaondoka na milioni. Alafu anatoka kule anasema nimemuona Bwana. Huyo Bwana uliyemuona ni wa bi ndogo, sio Bwana Yesu wa Nazareti. Angekuwepo Bwana Yesu wa Nazareti angekuonya, angekwambia acha uongo. Na saa nyingine wachungaji wengine wanajaribiwa kwa sababu pia ya ubaili wa Wakristo. Mchungaji anaenda semina, wanamuuliza nauli kutoka hapa kwenda unakokwenda shilingi ngapi? 2,000. Kwa hiyo kwenda na kurudi 4,000. Wanampa ile ile exact. Hivi huyu mchungaji mnampa kazi ya kuombea gari. Baba, lisaidie gari lisipasuke matairi, maana likiharibika hapa siwezi kuhamia basi lingine, na nauli fixed. Sasa mwisho kule walisema mlete na michango. Mchungaji amepeleka na michango. Anajiuliza sasa michango nipeleke yote? Mwisho anakata nyingine anaweka mfukoni, maana sasa kule atakosa maji, atakosa soda, atakosa nini. Anakata kule anapeleka michango mingine kidogo. Wanamwambia nini? Anasema kanisa halina hela, wameshindwa kuchanga, muwasamee. Kumbe walitoa yote, lakini walimpa nauli fixed. Na mchungaji ukiwa na wazee wenye moyo wa korosho, kuna wazee utafikiri wachawi. Yaani hawajali mchungaji, hawajali, hela zinawauma. Zinawauma. Yaani hawataki. Utafikiri zile hela wakichukua wanaenda nazo nyumbani, wakati ni za kanisa. Nasema haya kwa sababu nyie hapa hakuna wazee wachawi. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo dhambi ya msomi iko hapo hapo kwenye kompyuta yake.
Asema wewe utakula wapi? Jaza, jaza, jaza. Wengine ndio wale niliosema jana, anaandika na write up nje, nina yatima 20 nasomesha. Hana yatima hata mmoja, yeye mwenyewe na familia yake ndio yatima. Yaani kama yuko serikalini anaomba na pesa za kuchimba visima, wanampa, anajichimba yeye, anakuwa kisima yeye. Mwingine tumeanzisha mradi wa kujenga shule, anajenga nyumba yake ndio shule hiyo. Yaani mwizi mwizi, lakini uwizi wake wa kisomi. Na hiyo utasikia wakora, chokora Mombasa wamezidi, na wewe nilichokora lisomi. Mwangalie jirani yako, mwambie mali unazomiliki zipo kihalali au zinakushitaki. Maana watu wamekwapua paka kwenye makampuni yao, wameiba malaptop, wameiba vitu gani, wameiba vitu mbalimbali. Yaani ukikuta nyumbani kwake vitu vya wizi wizi, kila unachokiangalia kinasema uliniiba, kila unachokiangalia uliniiba. Kila, yaani ndio maana unakuta mwisho nyumbani kwake hana raha. Mtu mmoja alisema, kinachoniuzi mahubiri yako, unafundisha vitu vidogo vidogo. Na mimi nikawaambia yale mahubiri makubwa makubwa nimewaachia wakubwa. Wahubiri akina Askofu Kameta ndio waseme mahubiri yale makubwa, na hubiri habari za upako, upenyo wa kifedha, breakthrough, sijui vitu gani, misamiati hiyo muendelee nayo baba. Tudogo tudogo mniachie mimi. Hiyo ndio mraba wangu. Mimi ndio nashughulika nato. Mtura ambato watu hawataki kusema. Nyie wakabidhini watu makontena ya kutoka China. Pokea makontena kutoka China. Na pokea. Pokeeni makontena. Mimi nashughulika na vitu vidogo vidogo ambavyo watu wamejisahau navyo. Watu wanaona ni vya kawaida. Wanasema hapa duniani bila bongo huwezi kuishi. Lakini mama wa sokoni kwenye genge, dhambi yake inafuata pale pale kwenye nyanya. Anaweka nyanya mbovu katikati, nzuri anazungushia pembeni. Anajua kabisa hapa pana nyanya mbovu tatu, lakini anaziweka hapa, anasema fungu lote 200. Ukisema niokote, anasema no, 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 mteja ni mfalme. Anaokota, wana vidole virefu wale, akiokota namna hii anakuwekea kwenye mfuko. Unafika jikoni ndo unagundua nyanya nzuri ziko mbili, zingine zote. Na aliyekuuzia sio mpagani, ni mpendwa. Akija kanisani na hayo macho unalembulia makenchi, unalembulia vitu mbalimbali, unalembulia mabati ya kanisa. Si ulembulia hapo kwenye nyanya usione mbovu. Unaweka mboga zingine zimekauka, nafunga katikati, fresh za leo pembeni. Unafungua jikoni unagundua kuna majani katikati, hata sungura hawezi kula. Mwangalie jirani yako, mwambie umekamatwa leo. Mwambie umekamatwa leo kwenye vitu vidogo vidogo. Lakini wale tuliosema matapeli wa kanisani ni wale wanaotutapeli kifikira. Anasimama kanisani anasema nitatoa 500,000. Nitatoa ngapi? Amen. Mnamwimbia na wimbo chochea chochea karama yako. Mnaifahamu karama yake? Mnashangaa zile fedha hamuzioni tena, hasa wanasiasa, politics. Wanakuja hapa kumbe natafuta kura tu, naleta kinanda, naleta hiki, nafanya hiki. Hamumuoni. Huku kwenu mmepona, sisi kule kwetu kuna sadaka tunatoa, baba ni shahidi. Tunatoa majogoo, vitu nini, vinapigwa kitu tunaita mnada. Yaani inapigwa jogoo 5,000, 20,000, elfu ngapi? Hasa kuna matapeli mastaarabu. Anaondoka na jogoo wa kanisa hivi hivi. Anasema 100,000. Wachungaji wanapiga na kiatu chini. Ya, Mungu amebariki. Wana 1 2 3 top wanampa. Wazee wanaenda, hela anasema wiki ijayo. Wanamwandika.
Wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo, mwisho potezea. Wanaleta tena vingine 50,000. Kwa anachukua vitu vya kanisa kwa kutaja bei kubwa kubwa, halafu halipi. Halafu tunasema wezi hawaendi mbinguni. Anasema sema nao akina nani? Tunasema na wezi wa jogoo. Tunasema na watu walioahidi kanisani hawatoi. Kwa nini ulikuwa unaahidi wakati unajijua wewe ni mbaili? Ulitaka tukupigie makofi tujue upo. Tanzania niliwaambia, katibu wa kanisa, makatibu wa makanisa mbalimbali wapo, masekretari wa kanisa mupo au na nyie mlikopa? Okay, niliwaambia wakati mwingine wazee nyie ndio wakati mwingine mnaharibu watu kule nyumbani. Nikasema mtu akiahidi fanya follow up mpaka lipe. Akishindwa kulipa, tegea siku kanisa limejaa, mfanyie surprise. Yes. Sema leo tuna surprise. Waitwe wote waliotoa ahadi kwamba tutatoa. Miezi imepita, muda umepita, hawajatoa. Waambie tu fulani na njoo, mama fulani be njoo, nani njoo njoo. Wafikirie mnawateua kwenye kamati au mnawateua kwenye nani fulani, mnawapa nafasi fulani. Wakifika mbele wakabidhi maiki. Mwambie wewe shika maiki. Siku ile tulikuwa na harambee ya ujenzi. Tulikuwa na harambee hapa. Ulitaja, ulisema utachangia kiasi hiki. Liambie kanisa. Ulikuwa na joki? Ulikuwa unatutania? Hebu liambie kanisa. Sema. Ho ho, kameenda, kamerudi. Mwambie kamekuja mbele, kajieleze. Ndio na wenzake waanze kujikanyaga. Mwambie mkimalizana kabidhi maiki kwa mwenzako. Na wewe kuna mtu alitoa kitenge na suruali ukanunua, hukulipa pesa. Liambie kanisa. Ulikuwa unatuibia